Siku moja baada ya mkuu wa dawati la polisi Kiteto kutoa taarifa za vitendo vya ukatili wilayani hapa, vikiwemo ubakaji, ulawiti na hata vipigo kwa katibu wa UWT Taifa Daktari Philip Nyimbi. Masaa machache baada ya taarifa hiyo, mwanamke mmoja aliyefahamika kwa jina la Mariam Ramadhan, watoto wake watano wamenusurika kuuawa na mtalaka wake walioachana naye kwa miaka 17 iliyopita.
Mimi mwenyewe limeniumiza kwa sababu mpaka hapa nilipo nimeumia, kwa sababu hata mimi lilishanitokea na mume wangu mpaka sasa ninavyoongea hayupo, ameniachia watoto, na nilivyosikia kelele za huku nikakumbuka mbali sana.
Na nilipopata maelezo nimesikitika sana, kwa sababu kilichosikitisha cha kwanza kabisa ni kwamba mwenye kufanyiwa tukio ameenda kituoni. Kwa kweli mimi hili linanisikitia sana, na nasema Rais Suluhu Hassan atusikilizie hili tunayosema. Na
Amekuja mara ya kwanza kwangu akakuta niko na watoto wake tunaangalia TV. Alivyokuja kaingia tu ndani hajapiga hodi. Yeye kaingia akamkuta binti yake kakaa pale na sisi, akaanza kutunyoshia tu kidole moja kwa moja.
Tendo kama hili ni la udhalilishaji wa kijinsia. Kwa hiyo tunaomba serikali kwa kweli ichukue mkondo wake kumfuatilia huyu jamaa ili tabia kama hii iwe fundisho hata kwa
Mwanaume huyo amefahamika kwa jina la Yahaya Rashid, miaka 32. Baada ya kushindwa kutimiza adhma yake hiyo kutaka kuteketeza familia hiyo, aliamua kubomoa nyumba kwa sururu na kufanikiwa kuingia ndani na kuchukua fedha taslimu kiasi cha shilingi 200,000 na kutoweka kusikojulikana.
Ndo nimefika tu hapa nyumbani, akaja na pikipiki yake, akawa ananifukuza na ile pikipiki. Kwa bahati nzuri nikakimbia, akarudi, alikuwa amebeba panga na sululu. Alipofika hapa akachukua ile sululu akaanza kubomoa, kukata nyumba yangu na kunibomolea nyumba yangu kama jinsi mnavyoiona. Nikaenda tena kituoni. Kituoni pale nimekwenda nimetoa maelezo, Afande Haji sikumkuta, akapigiwa OCS simu.
Akiwasilisha taarifa za ukatili Kiteto mbele ya katibu wa UWT Taifa aliyehitimisha ziara yake wilayani Kiteto mkoani Manyara, mkuu wa dawati la polisi Kiteto Inspekta Aisha Hatibu anasema, huku katibu huyo wa UWT Taifa akionya.
Anambaka binti yake, anamlawiti mtoto wake wa kiume, lakini mama unaona na unanyamaza kimya, sio sahihi.
Mimi niwaombe Wanakiteto, tuepukane na mila potofu, tuepukane na unyanyasaji wa kijinsia, tuhakikishe sote tunatokomeza ukatili wa kijinsia.
Nikiripotia EATV saa moja kutoka hapa wilayani Kiteto mkoani Manyara, mimi ni Mohamed Chumvi.